Da, weekend fulani hivi ya kupoa, nimekaa bored sana, sijui nimcheki nani. Ah, okay, ngoja nimcheki Sala. Da, nikamcheki hapa Sala, mambo vipi kipenzi, unaweza kuja geto? Maana nimekumiss. Da, sija atakuja. Nimefikiria sana yani. Nikaona da, mazingira hapo huyo mtoto anaweza akatiki kusema anakuja, Afrika akakuta mazingira yako ovyo. Kutoka nikaangalia hali ya hewa, jua fulani hivi linawaka sana. Kaanza kufagia zangu pale, mazingira yalikuwa machafu machafu, kufagia pale ili hata kama mtoto anaweza akatiki asikute mazingira machafu. Akaanza oh, wakaka fulani hivi wazuri, ma handsome boy, mazingira yao machafu sana. Nikaingia zangu geto kama mnavyoona, nikachukua zangu shuka nikatandika, nikaweka mazingira sawa, nikatandika pale Kahakikisha kama mazingira yamekaa sawa, nikapanga panga vitu, nikaa nimesikilizia sasa kuona mtoto vipi atatiki. Kanawaza kweli atakuja kweli. Kanaangalia simu mara mbili mbili, mpaka nikaanza kukata tamaa. Mungu sio Asumani, kumbe mtoto anakuja. SMS ikaingia, ah, baby nishafika, nipo nje. Ah, sema sawa nakuja. Ah, kufungua mtoto namuona pale. Ah, sikuamini, nikamwambia karibu ndani. Asante. Mtoto akaingia ndani, kaangalia noma vipi hapo kina Jeshua huko. Ah, nikaa nimemaliza, nimepiga zangu vitu vyangu, nikaa nimetoka, niko mwepesi. Kama mtoto sasa namsindikiza pale. Ah, fika pale mitaa fulani hivi, kana jirani yangu fulani Bigi Kituko anaingia. Ah, vipi mwanangu Bigi? Ah, mambo vipi? Fresh mzazi kama kawaida. Ah, shemeji yako huyu. Ah, nikampa shemeji mkono. Ah, kumwangalia shemeji fulani hivi. Ah, mwanangu akanimind akanitoa mkono. Ah, kamaindi kumwangalia shemeji nyuma, mashallah. Ah, kana mtamani pale, nikasema nikimpata mimi da kia Mungu, yani samba soti nyingi.